Shirikishi yaelimisha watu wote duniani. Mataifa yote yaelimika, makabila yote yaelimika, katekisimu wote na Radio Maria.
Katekisimu Katoliki Shirikishi ndicho kipindi ambacho kinakujia kwa wakati huu, msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Kwa moyo mkunjufu ninakualika uweze kuungana pamoja nasi katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi tunapoendelea kupata mafundisho na elimu inayotuelekeza na kutufanya tudumu katika imani yetu. Juma lililopita Padri Dominic Mavula alikuwa akiendelea kutufundisha juu ya nguvu ya sala. Tuling'amua mengi sana kupitia mada hizo, nguvu ya sala. Mara hii, siku hii ya leo, mwalimu wetu katika kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi ni Padri Leonard Maliva, paroko wa parokia Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Katoliki Iringa. Katika vipindi hivi atakuwa akizungumzia juu ya Ekaristi Takatifu. Utakumbuka kwamba mwaka huu tutakuwa na kongamano la Ekaristi Takatifu ambalo linatarajiwa kufanyika hapa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam kati ya tarehe 11 hadi 16 ya mwezi Septemba. Basi tumepata mafundisho mengi sana juu ya Ekaristi Takatifu, lakini bado tunayo haja ya kuendelea kupata mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo Padri Leonard Maliva atatufundisha juu ya Ekaristi Takatifu. Mimi ni Happiness Mlewa nikikualika kwa niaba yake, karibu tusafiri pamoja mwanzo hata tamati. Nimkaribishe Padri Maliva ili atufungulie kipindi chetu kwa sala. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari.
Njema tu, hongera kwa utume.
Asante na nyie pia.
Karibu sana, sisi hatujambo. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Karibu.
Karibu sana mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi hiki pendwa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Na leo tutajifunza, tutakumbushana, tutasisitizana juu ya Ekaristi Takatifu, ikiwa ni matayarisho ya ushiriki wetu katika adhimisho la kongamano la kitaifa litakalofanyika Dar es Salaam mwezi ujao wa 9, mwezi Septemba, kati ya tarehe 11 hadi 16 katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni kongamano la Ekaristi Takatifu la 5 kitaifa. Kwa hivi ni vema basi tujiandae kwa kuelewa juu ya Ekaristi Takatifu, tukizingatia kwamba Ekaristi Takatifu ni moja kati ya sakramenti 7 ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia kama urithi mkubwa kabisa wa kanisa lake, kanisa aliloliasisi yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu aliiona imani ya mitume. Kimsingi, kama Yesu asingeiona hiyo imani, asingalianzisha kanisa. Yesu, tukumbuke kwamba alipoanza utume wake hapa duniani, tangu pale alipobatizwa, alijiweka tayari, alijiandaa vizuri kuanza huo utume kwa kufanya mfungo wa siku 40, na alisali na alifunga chakula, na alijaribiwa anapomalizia huo mfungo wake, hayo matayarisho yake, alijaribiwa na shetani, na majaribu yote yaligusa moja kwa moja imani aliyokuwa nayo Yesu juu ya ukombozi, juu ya utume wake ambao alitumwa kuja kuukomboa ulimwengu, kwa sababu shetani ndiye alikuwa anajua kwamba Yesu anakuja kurudisha ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu maana yake kuja kuutangaza na kuusimika, kwa sababu shetani alifaulu kuwadanganya Adam na Eva, na hivyo Adam na Eva wakajikuta wako mikononi mwa shetani. Sasa Yesu ndiye aliyekuja kuwaondoa Adam na Eva na uzao wao watoke mikononi mwa shetani warudi katika mikono ya Mungu. Shetani alishindwa kumdanganya Yesu kama alivyofaulu kwa Adam na Eva. Na hapo Yesu alikuwa amejiandaa vema kuanza utume wake. Mtakumbuka tukisoma Injili ya Marko ambayo mwaka huu ndio inayotuongoza katika tafakari za liturujia mwaka B wa kanisa. Injili hii inaonyesha wazi kwamba Yesu tangu mwanzo alipoanza tu utume wake na ule mwaliko wake kwamba wakati umetimia, kwamba wakati mwafaka ni sasa wa ufalme wa Mungu kutangazwa na kusimikwa, na hivyo aliwaalika watu wafanye toba na wawe na imani katika yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika Injili, katika habari njema ambayo ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Na hivyo huo mwaliko ndio ulikuwa mwanzo, tuseme ufunguo wa utume wote wa Yesu. Na huyu Marko anatuonyesha kwamba muujiza wa kwanza aliyofanya Yesu ni kukutana na shetani na kumshinda shetani. Yaani shetani mwenyewe kutambua kwamba sasa muda wake umeisha. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya 24, Yesu amekutana na shetani katika sinagogi, na shetani anasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani umtakatifu wa Mungu. Sasa maneno hayo ya shetani ambayo Marko anaweka mwanzoni mwa Injili yanaonyesha wazi kwamba Yesu amekuja kupambana na shetani, kama ambavyo Mathayo naye mwanzoni anaonyesha Yesu katika mfungo wake, matayarisho yake ya msingi, anakutana na shetani, anayashinda majaribu. Hapa tunaona Injili ya Marko, shetani mwenyewe anagundua kwamba muda wake umeisha na analalamika, anaonyesha kilio chake kwamba hakika ufalme wa Mungu umefika, sasa mimi ufalme wangu umeisha, na anakiri kumtambua Yesu. Kwa maneno mengine tungeweza kusema shetani amekuwa na imani juu ya Yesu, maana amesema na kutambua unani wewe mtakatifu wa Mungu. Shetani anamkiri Yesu kwamba ni mtakatifu wa Mungu. Shetani anamkiri Yesu kwamba ni mkombozi ambaye amekuja kuondoa utawala wa shetani. Sasa huyu Yesu katika utume wake huo alichagua watu 12 kati ya wanafunzi wake wengi, kati ya wafuasi wake wengi, akachagua 12. Hao akakaa nao na yeye akawafundisha ili aweze kuwatuma. Sasa hao alipokaa nao aliwafundisha, na baadaye alitaka kujua kama je, wamemuelewa, na kwa kumuelewa wamemwamini, na ndio maana akawapa mtihani. Kisoma Injili ya Mathayo sura ya 16 tunapata mahali ambapo Yesu anataka kujua kama wale mitume wake wale 12 ambao yeye amewafunda, amewafundisha, amewatayarisha apate kuwatuma, kwa sababu kuitwa mitume kutategemea na kile watakachokifanya atakachowatuma Yesu. Manake wanatumwa. Mtume ni yule ambaye anatumwa. Sasa kabla ya kutumwa lazima afundishwe, afundwe, lakini pia lazima ieleweke, je, katika hayo mafundisho, katika hayo mafunzo ameamini? Ndio maana Yesu sasa aliwauliza swali ambalo sema aliwauliza maswali mawili. Maswali haya mawili, kwanza, swali la kwanza linawatofautisha na watu wengine ambao walikuwa ni wafuasi na wanafunzi wa Yesu. Maanake walikuwa wanamfuata Yesu, wanafundishwa na Yesu, na wengine walikuwa wanaondoka wanaendelea na shughuli zao. Tena Yesu akija akipita wanamfuata, wanamsikiliza. Si kwamba walikuwa ni watu wa kudumu wa kukaa pamoja na Yesu. Ndio maana mwinjili Marko anaeleza vizuri kwamba Yesu katika wanafunzi wake na wafuasi wake alichagua watu 12 ili apate kukaa nao na baadaye watume. Kwa hiyo hawa 12 ni wale aliokuwa anakaa nao, Tofauti na wafuasi wengine na wanafunzi wengine walikuwa wa mpito kadiri ya alikokuwa anaenda. Sasa hawa ambao aliwachagua ili apate kukaa nao awafundishe, lazima kabla hajawatuma ajue wameelewa nini. Kwa hiyo akawauliza maswali mawili. Swali la kwanza lilihusu juu ya wanafunzi na wafuasi wake wengi wanasema Yesu ni nani. Lakini swali la pili liliwahusu wale 12 ambao aliwaita ili apate kukaa nao. Unaposoma Injili hiyo sasa ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 18, tunapata kuona chimbuko la kanisa. Hapa tunasoma hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Neno la Bwana. Sasa neno hili tunapata hapa chimbuko la kanisa, kwamba wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa Yesu walikuwa wengi, lakini yeye kati ya hao aliwaita na kuwateua na kuwachagua 12 apate kukaa nao na kuwafundisha. Sasa hao imani ya hao 12 ndio iliyomshawishi Yesu na kumthibitisha Yesu kwamba ni mwalimu hodari ambaye wanafunzi wamehitimu, anaweza kuanzisha kanisa ambalo litaendeleza uwepo halisi wa Yesu na uwepo endelevu wa Yesu, yaani Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hapa ndio tunaona kwamba kumbe kanisa ndilo linaloendeleza ule uwepo halisi na endelevu wa Yesu katika maisha ya Ukristo wetu. Na hilo kanisa ni matokeo ya imani. Imani ya hao mitume. Ndio maana kanisa limejengwa juu ya msingi wa imani ya mitume. Mitume ile imani yao ndio mwamba wenyewe ambao juu yake Yesu amejenga kanisa. Sasa katika maswali hayo mawili, swali la kwanza Yesu alitaka kujua juu ya wanafunzi na wafuasi wake wengi ambao kwa sababu ni watu wa mpito wanakuja na kurudi, aliona habari zao azijue kwa kupitia hawa wa 12, kusudi hata wao wenyewe wajitambue kwamba wako tofauti na wale wengine. Ndio maana akauliza, watu wanasema mimi ni nani? Na kweli hawa mitume walikuwa wanajua watu wanasema nini kuhusu Yesu. Wengine wanasema Yesu ni Yohane Mbatizaji, wengine ni Eliya, wengine ni Nabii Yeremia, wengine ni mmoja wapo wa manabii. Na majibu yote hayo si kwamba yalikuwa yamekosewa, ni yako sahihi kwamba Yesu ni nabii. Watu wanamfananisha na Yohane Mbatizaji, wanamfananisha na nabii Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Ni majibu yote sahihi, kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha na kazi ya nabii ni kufundisha. Sasa Yesu akataka kujua. Swali la pili lilikuwa linawahusu hao 12, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Bila shaka hawa walijadili, kwa sababu ni swali gumu. Walikaa pamoja wakapata jibu la pamoja, wakamtuma kiongozi wao Petro alijibu swali hilo. Simoni akalijibu vizuri swali lililo sahihi zaidi. Majibu ni sahihi zaidi. Swali la kwanza majibu yake yalikuwa sahihi. Swali la pili majibu yake yalikuwa sahihi zaidi, kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai. Hapo Yesu ameiona imani, kwa sababu jibu la mitume ni kanuni ya imani, ni formula, ni hapo ndipo kanuni ya imani ilipoanzia. Na Yesu anapoliona hapo hilo jibu, hana mashaka tena kwamba sasa amefaulu kuupata mwamba ambao juu yake atalijenga kanisa litakalodumu. Na kwa nini mwamba? Kwa sababu mwamba inaeleweka, ni jiwe gumu ambalo kitu kizito kitaweza kukaa juu yake. Na lengo la Yesu aanzishe kanisa ambalo litadumu siku zote hata ukamilifu wa dahari mwishoni. Aliwaambia mimi niko pamoja nanyi, manake nipo pamoja na kanisa hili hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo hili kanisa linatakiwa liwe juu ya mwamba ili libaki hadi mwisho wa nyakati. Na mwamba wenyewe ni imani ya mitume ambayo sisi wote tumerithi. Makanuni hiyo ya imani wote tunakuja kuikiri kabla ya kubatizwa, na baada ya ubatizo tunaendelea kuikiri kila Dominika, kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, kwa sababu Ekaristi Takatifu ndio uwepo halisi wa Yesu na uwepo endelevu. Sasa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kanisa na Ekaristi Takatifu, kuna uhusiano wa moja kwa moja. Sasa tunajifunza hapa kutoka kwenye chimbuko la kanisa kwamba kumbe kanisa uhai wake upo katika Ekaristi Takatifu. Kwa sababu hiyo basi kanisa haliwezi kuwepo bila Ekaristi Takatifu. Lakini pia Ekaristi Takatifu haiwezi kuwepo bila kanisa. Ekaristi na kanisa vinaenda pamoja, kwa sababu kanisa ndilo linaloiadhimisha Ekaristi, linamwadhimisha Yesu ambaye daima yupo kati ya watu wake wana kanisa. Ndio maana tunaposema kwamba kanisa limetoka katika Ekaristi Takatifu, tunaona kwamba ukweli huu hauoneshi tu hakika ya mambo ya imani katika yale ya kila siku, bali ni ufupisho wa kiini cha fumbo zima la kanisa, hiyo Ekaristi Takatifu, kwa njia mbalimbali. Na ndio maana kanisa kwa furaha linaonja na kuendeleza kutimizwa kwa ile ahadi ambayo Yesu alisema, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Hivyo basi hapo ndiyo mafundisho ya kanisa sasa yanatupelekea kutambua kwamba kumbe Ukristo wetu, imani yetu ya Kikristo inapata chimbuko lake katika Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa. Kiini chenyewe cha maisha yetu ya Kristo ni katika Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa, na hatima ya maisha yetu ya Kikristo ni Ekaristi Takatifu katika kanisa. Hivyo kanisa na Ekaristi Takatifu vinaenda pamoja kabisa. Na hivyo basi tunapofundishwa hivyo na kanisa, maana mafundisho ya kanisa ndio yanatuambia maisha yetu ya Kikristo yanaanzia, yani chimbuko lake, chemchemi yake ni katika Ekaristi Takatifu. Hata kiini chake, yani uzima wenyewe, uhai wenyewe wa maisha yetu ya Kikristo ni katika Ekaristi Takatifu, na hata hatima yetu, mwisho kabisa wa maisha yetu ya Kikristo ni Ekaristi Takatifu. Kwa hivi maisha ya Kikristo yanaanzia katika Ekaristi Takatifu, yanaupata uhai wake, uzima wake katika Ekaristi Takatifu, na yanaupata umaana wake, yanahitimishwa katika Ekaristi Takatifu. Hivyo ndio maana sasa Mkristo Mkatoliki anatakiwa aungane moja kwa moja na Ekaristi Takatifu, kwa sababu ndio chemchemi ya Ukristo wake, ndio uzima wa Ukristo wake, na ndio itakuwa hatima ya Ukristo wake. Mkristo Mkatoliki hawezi kuikwepa Ekaristi Takatifu. Akikwepa Ekaristi Takatifu, maana yake hajaelewa kwamba imani yake imejengwa juu ya mwamba. Hajaelewa kwamba Yesu aliyesema mimi niko pamoja nanyi siku zote ana maana ya Ekaristi Takatifu. Yesu yupo daima, uwepo wake halisi na endelevu upo katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana kwa kweli jitihada zote za kanisa, utume wote wa kanisa unalenga katika kumfanya kila muamini Mkatoliki ashiriki Ekaristi Takatifu, kwa sababu hapo ndipo tunapopata kila kitu juu ya Ukristo wetu. Sasa kongamano la Ekaristi linapofanyika, maana kongamano kimsingi linafanyika kiulimwengu, lakini pia linafanyika kitaifa. Sasa mwaka huu linafanyika kitaifa hilo kongamano la Ekaristi Takatifu Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam. Lengo ni kutukumbusha kwamba Ukristo wetu chemchemu yake au ni chimbuko lake ni Ekaristi Takatifu, kwamba uzima wa Ukristo wetu tunasema kiini kile Kitu kinachofanya Ukristo wetu uwepo bado ni Ekaristi Takatifu, na kwamba maana yote ya Ukristo wetu, kwa hiyo hatima ya Ukristo wetu ni Ekaristi Takatifu. Sasa kongamano ndio linalenga kutuita wote ili tujikumbushe kwa pamoja, lakini pia tuweze kuishuhudia waziwazi hadharani imani yetu katika Ekaristi Takatifu kama tunavyofanya siku ya sherehe za Ekaristi Takatifu. Na kimsingi katika maadhimisho ya kiliturujia, siku ile ya kuu ya kwanza ya Pasaka ambayo inahusu Ekaristi Takatifu, siku ile ya Alhamis kuu kuanzia jioni, tunaadhimisha Ekaristi Takatifu na tunatakiwa tufanye maandamano ya kushuhudia pale tunapoihamisha Ekaristi Takatifu kutoka pale ambapo tumezoea iwepo ili iweze kwenda kuwekwa mahali pa kufaa. Sasa siku ile ingefaa tufanye maandamano makubwa, lakini kutokana na uhalisia wa maadhimisho yenyewe ya siku kuu za Pasaka, ile siku ya kwanza kuu na siku ya pili kuu ni siku za ukimya, hivyo maandamano yanafanyika mafupi sana ndani ya kanisa. Halafu kanisa sasa katika utaratibu wake limetupatia ile Dominika ya Ekaristi Takatifu, kipindi kile baada ya Pentekoste, ili tuweze kufanya maandamano makubwa zaidi, tuishuhudie imani yetu katika Ekaristi Takatifu hadharani, kwenye makazi yetu, kule tunakofanya kazi kujipatia riziki, kule tunakoishi na watu wengine hata wasio na imani, wasio wa imani yetu, tunamshuhudia Yesu wa Ekaristi Takatifu hadharani. Sasa kabla hatujamshuhudia Yesu Kristo hadharani, lazima tumshuhudie Yesu Kristo katika maisha yetu, ndani yetu sisi, kwa kushiriki Ekaristi Takatifu. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. Sasa haiwezekani mimi niwe Mkristo ambaye sishiriki Ekaristi Takatifu. Na maana sasa Yesu akae ndani yangu wala mimi sikae ndani ya Yesu. Hayo ni mafundisho makubwa ya Yesu mwenyewe yanayodhihirisha kwamba kwa Mkristo kushiriki Ekaristi Takatifu sio swala la kuchagua, ni swala la lazima, lakini kwa masharti na vigezo kuzingatiwa. Lazima kuzingatia masharti yote na vigezo vyote juu ya ushiriki wa Ekaristi Takatifu. Sasa kongamano la Ekaristi Takatifu ndio linatukumbusha mambo yote kwamba jamani, sisi Wakristo hatuwezi kuishi uhalisia wetu wa Kikristo bila ya Ekaristi Takatifu. Sasa baada ya utangulizi huo, ningependa katika somo letu kama maandalizi ya kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa Dar es Salaam mwezi Septemba tarehe 11 hadi 16, tuitafakari kwa pamoja Injili ya Yohane sura ya 6. Injili ya Yohane sura ya 6 ni injili ambayo ni sura ambayo inaeleza juu ya Ekaristi Takatifu. Juu ya Ekaristi Takatifu katika maana kwamba Yesu ndiye Ekaristi Takatifu, mkate wa uzima. Hapa tutapata katika sura hii kwanza muujiza mkubwa aliyofanya Yesu, kati ya miujiza mikubwa aliyoifanya Yesu, na tunapata pia mafundisho makubwa kabisa aliyoyafanya Yesu alipowafundisha wafuasi wake, na mafundisho hayo pia yanapelekea kikwazo kikubwa kwa wafuasi wengi na wanafunzi wa Yesu. Lakini mafundisho hayo ya Yesu pia yanapelekea ungamo kubwa la imani ya mitume kwa Yesu, kama ambavyo Mathayo, mwinjili Mathayo anaonyesha ungamo la mitume kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni Kristo. Kumbe Injili ya Yohane inaonyesha ungamo kubwa la imani kwamba wanafunzi wanatambua kwamba hawawezi kwenda popote ila kwa Yesu. Wanapomwambia Yesu hatuna kwa kwenda, sisi tunabaki na wewe kwa sababu ya maneno ya uzima wa milele. Kwa hivi Injili hii ya Yohane sura ya 6 ina sehemu hizo ambazo tutajifunza. Kwanza, muujiza mkubwa wa Yesu na kwa nini Yesu alifanya huo muujiza. Pili, tutajifunza mafundisho ya Yesu magumu kabisa, lakini ndio yenye uzito mkubwa, yanawakwaza wengine. Na tatu, Jinsi ambavyo mitume walikiri imani yao kwa Yesu juu ya mafundisho yake na juu ya nafsi yake mwenyewe Yesu, na Yesu akafurahi kuona hiyo imani, akawapa mafundisho mengine makubwa zaidi ya moja kwa moja juu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo basi tafakari yetu ya sura hii ya sita Injili ya Yohane tutayaona katika sehemu hizo tatu. Tuanze basi kuona sehemu ya kwanza ambayo tunaisoma kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Na waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi iliyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Neno hilo la Bwana tumelisoma kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Ni sehemu muhimu kabisa ya sura hii ya 6 ambayo inafungua sura ya 6. Ni muujiza mkubwa, kati ya miujiza mikubwa aliyowahi kuifanya Yesu, mojawapo ni huu. Amelisha, tunaambiwa watu waume wapate 5,000. Sasa kwa hesabu za kawaida tutaona kwamba katika mikusanyo yoyote ya kijamii inayotokea tu hivi bila matayarisho, wanawake huwa wengi zaidi kuliko wanaume. Sasa kama wanaume walikuwa 5,000, basi wanawake watakuwa walikuwa 8,000. Lakini pia na wanawake hawaendi tu wao, wanaenda wakati mwingine na watoto, mara nyingi wanaenda na watoto. Na hapo tuliambiwa kuna mtoto ana mikate. Huyu mtoto alikuwepo na mama yake. Sasa tunaona kwamba kama wanaume walikuwa 5,000, wanawake tungefikiri wanakuwa 8,000, basi watoto watakuwa walikuwa 2,000. Sasa tukijumlisha wanaume 5,000 kujumlisha wanawake 8,000 na watoto 2,000, tunapata watu 15,000 waliokuwepo hapo. Hizo hesabu za kawaida tu tulizozifanya. Inawezekana haikuwa hivyo, lakini kwa akili ya kawaida ya kimazingira inatutuma tuone inawezekana ikawa hivyo. Muujiza huo kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili ni muujiza mkubwa sana. Na tukumbuke kwamba mwinjili Yohane anapoweka matayarisho ya muujiza huu, anasema kwamba watu walikusanyika baada ya kuona miujiza mingine aliyofanya Yesu, na hasa inayohusu wagonjwa. Na sisi tunajua kwamba kwenye mazingira yetu tuna wagonjwa wengi, wagonjwa tupo wengi.
na tuna matatizo mengi. Na hivyo watu wanapojua kwamba kuna huyo nabii anawaponya wagonjwa, anawaponya watu wenye shida, basi watu wanaitana kutoka pande nyingi za nchi hiyo. Na ndio maana ni wazi kwamba watu walikuwa wengi sana. Hata leo hii tunapokutana na manabii wa uongo, manabii wa uongo wanatumia sana kielezo cha miujiza juu ya uponyaji ili kuvuta watu, kwa sababu watu wenye matatizo ni wengi, wengi sana. Watu tuna matatizo wengi. Tukumbuke hata swala lile la yule babu wa Loliondo miaka kadhaa iliyopita, watu walipojua kuna kikombe cha babu na kwamba kinatibu magonjwa yote, nchi nzima ilihamia huko. Na kwa kimsingi huwezi kuwalaumu sana wale watu, pengine hata kama walikuwa wanadanganywa, kwa sababu watu wana matatizo. Mtu akishakuwa na matatizo na hasa ya afya, na tunajua kwamba mtu akiwa na shida ya afya hakuna kingine kinachoweza kufanyika, yaani hawezi kufanya shughuli za kujipatia kipato. Tatizo kubwa sana kwa mwanadamu ni afya yake. Ndio maana Waswahili wanasema afya ni mtaji. Ukishakuwa na afya njema, basi wewe unaweza kufanya mambo yako mengi ya kujipatia kipato chako. Sasa afya inapokuwa ya mgogoro, basi maana yake sasa huwezi kufikia malengo yako, huwezi kupata mafanikio. Ndio maana watu tunaelekezwa sana kutunza afya zetu. Maelekezo mengi sana yanahusu afya yetu. Afya yetu ya mwili, iwe vyakula tunavyokula, mavazi tunayovaa, makazi tunayoishi na mambo mengine mengi, yote tunaelezwa yawe bora ili afya yetu iwe bora. Kwa hiyo sasa hapa Mwinjili Yohane anaposema kwamba mkutano mkuu, manake watu wengi sana wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa, na kwa sababu magonjwa ndio tatizo kubwa la mwili wa binadamu. Hakika watu walikuwa wengi. Sasa tunaposema watakuwa walikuwa 15,000, hatukosei sana, hatujaenda mbali sana na hiyo hesabu tuliyoifanya ya kawaida. Lakini kitu gani kilichomfanya Yesu afanye muujiza? Tukumbuke kwamba muktadha wa muujiza huu, tukisoma Injili ya Mathayo hata Injili ya Marko, tunaona kwamba Yesu kwanza aliwatuma wale 12, aliwatuma waende kuhubiri, aliwatuma wanafunzi wake, akawapa hata ule uwezo wa kuponya wagonjwa, kutoa mapepo na kadhalika. Aliwapa nguvu za kimungu, na aliwatuma wawili wawili hao wanafunzi na wafuasi wake, na aliwaeleza ukweli juu ya nguvu ya kile ambacho wanaenda kukifanya, kwamba aliwaambia msichukue kanzu mbili, wala msichukue viatu pea mbili, wala msichukue fedha kibindoni, wala msichukue chochote. Nyinyi tumieni tu neno la Mungu, hiyo habari njema, kwamba inajitosheleza. Habari njema, neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu ndio utajiri wenyewe. Likiwepo neno la Mungu, maana kila kitu kipo. Ndio maana akasema msichukue kanzu mbili, wala viatu pea mbili, wala fedha za akiba, isipokuwa tu mwende na fimbo yenu mkononi, kuonyesha kwamba muwe waadilifu, kwa sababu kwa Wayahudi wanaume, mtu mzima anayejiheshimu anakuwa na fimbo mkononi, kielezo cha heshima ambayo watu wanatambua kwamba ni mwadilifu, kwamba katika kupeleka neno la Mungu iweni waadilifu, kwa sababu neno la Mungu linajitosheleza, lakini linaaminika kwamba yule anayelipeleka neno la Mungu yeye mwenyewe awe mwadilifu, awe mtu wa maadili, awe anajiheshimu, anajitambua. Ndio maana akamwambia chukueni fimbo tu, vingine vyote mtavikuta. Mkikaribishwa hapo hapo msihamehame, kuonyesha kwamba nyinyi mnalo neno la Mungu, mnayo habari njema, hamjaenda kutafuta urahisi au nafuu ya maisha, ila mmepeleka neno la Mungu. Kwa hiyo msihamehame, wahubirieni watu habari njema, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hawa waliporudi walionyesha mafanikio, kwa sababu umati mkubwa wa watu uliwapata wanafunzi na wale mitume wa Yesu, na walikosa hata mahali na hata muda wa kupumzika. Na ndio Yesu alisema twende upande wa pili mkapumzike. Na ndio Yesu aliona watu wengi wamekuja walioponywa, na wengine bado wanaletwa, wanataka kusikia neno la Mungu. Yesu tunaambiwa aliguswa, akaona hawa ni kama kondoo wasio na mchungaji, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Sasa ndio Injili ya Yohane inakuja kutuletea hapo huo mkusanyiko wa watu Ambao Yesu amewafundisha, alafu ametambua shida yao pamoja na shida nyingine zote zilizowaleta na kile walichotaka kukisikia kwa Yesu. Hawa wanahitaji kula chakula. Hivyo kilichomfanya Yesu afanye muujiza ni ukarimu wa wale watu. Kwanza aliona ni wana ukarimu wa kumpa muda wao. Wamempa muda Yesu ili awafundishe. Wanataka kufundishwa. Wamempa muda Yesu ili wamsikilize. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo pengine leo ukarimu wa kusikiliza haupo. Ukarimu wa kuwapa wengine nafasi ya kuongea ili tuwasikilize haupo. Sasa hawa watu walimuonyesha Yesu huo ukarimu wa kumsikiliza. Wamempa Yesu muda wao ili awafundishe, ili wamsikilize Yesu. Na kwa kweli hamu kubwa ya Yesu katika utume wake ilikuwa ni kusikilizwa, kwa sababu alitumwa na Mungu Baba yake aje duniani kufundisha ili watu wakielewa hawakomboe. Sasa asingeweza kuwakomboa kabla hawajamsikiliza. Akapata wafuasi, akati hao akapata wanafunzi, akapata mitume ili baadaye waendeleze kazi yake. Kwa hiyo jambo la kwanza alilokuwa anahitaji Yesu katika utume wake ni kusikilizwa. Ndio maana hata Injili ya Marko anaanza anasema tubuni na kuamini Injili, ufalme wa Mungu umefika. Maana yake anahubiri ili watu wamsikilize. Sasa hawa watu wameacha kazi zao, shughuli zao zinazowapatia kipato, wameacha mazoea yao ya kila siku, wamemfuata Yesu ili wamsikilize. Hilo jambo lilimgusa Yesu, ukarimu wa watu. Na ndio maana sasa Yesu akaona hawa wamewafundisha na hawarudi nyumbani, wana mahitaji ya kibinadamu, wanahitaji kula. Hitaji la msingi la mwanadamu ni kula. Akaomba wanafunzi mitume wawapatie chakula, lakini aliwajaribu, alijua hawawezi. Sasa hilo la kwanza, ukarimu wa watu wa kumpa Yesu muda wao ili wamsikilize Yesu. Na ukarimu wa pili ni kile kidogo alichokitoa kilimgusa Yesu. Yesu aliambiwa kuna kijana hapa ana mikate mitano ya shayiri na mtu mwingine ana samaki wawili. Huo ni ukarimu. Yule mwenye mikate mitano, kwa kuangalia watu wote wale, angeweza kuficha mikate yake ili ale peke yake. Yule mwenye samaki, kuangalia watu wote wale, ana samaki wawili, angeweza kuficha, angekuwa mchoyo angeficha ili ale peke yake. Lakini alikuwa mkarimu, akaweka wazi kwa mitume wa Yesu na mitume wa Yesu akaweka wazi kwa Yesu kwamba tuna mikate mitano, tuna samaki wawili. Kwa hiyo Mungu akauona ukarimu wa watu wale. Yesu Mungu aliuona ukarimu wa watu waliompa muda wao ili wamsikilize, watu waliotoa kidogo walichonacho bila kuficha ili kiwe mikononi mwa Yesu. Na hapo Yesu akafanya muujiza mkubwa, walikula wakabakiza chakula. Sasa kitendo hicho cha ukarimu wa watu kilichomgusa Mungu, kwamba watu walipata zaidi ya kile ambacho wangeweza kupata au waliwahi kupata, waliwahi kula, wamekula zaidi na wamebakiza. Sasa hapo ndipo wakatambua kwamba hakika huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Wakasema hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Wakakumbuka nabii ambaye waliahidiwa wakati wa Musa. Musa aliwaambia atakuja nabii mwingine ambaye atafanana na mimi, na huyu atatumwa na Mungu, atakuja kati yenu. Wakayakumbuka maneno haya yaliyoahidiwa miaka ya kale, miaka mingi iliyopita. Wakamtambua Yesu kuwa ni nabii, na hiyo ni hatua kubwa sana ya watu kumkiri Yesu kwamba ni nabii. Manake ni mjumbe wa Mungu ambaye yupo kati yao ili awafundishe neno la Mungu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hawa walipomkiri Yesu, na bila shaka Yesu alifurahi. Tutasikia sasa somo letu la kesho kwamba walitaka kufanya nini. Yaani waliingia katika kishawishi wote, upande zote mbili. Yesu aliingia katika kishawishi, hata wao waliingia katika kishawishi. Tutasoma juu ya kishawishi hicho ambacho kitamfanya Yesu afundishe zaidi, kishawishi cha watu, lakini pia kishawishi cha kwake yeye Yesu pia. Hilo litakuwa somo letu la kesho. Basi mpaka hapo Tukaribishe kama kuna mtu ana maoni, ana nyongeza au maswali. Karibu mtangazaji.
Asante sana Baba, ninakushukuru kwa mafundisho haya ambayo umetufundisha, tukianza kuitazama hiyo Injili ya Yohani sura ya 6 na ukitazama kipengele cha kwanza juu ya muujiza. Msikilizaji mpendwa, karibu sana katika wasaa huu ambapo ni nafasi yako ya kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kuweza kushiriki, kama ni swali, kama ni mahali ambapo ungetamani ufafanuzi wa kina, nafasi ipo. Nipigie kwenye namba ya simu ya 022 277 1734. Nipigie tena namba ya simu nyingine ni 0742 700 300. Unaweza kuniandikia kwenye namba ya simu 0734 069967, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania upo wazi, unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo na mimi nikausoma. Basi tupate mapumziko mafupi kwa tafakari ya wimbo, na mara baada ya tafakari hii nitakualika kwa ajili ya maswali. Na msikilizaji, karibu sasa. Tayari nimekwisha kufungua laini. Hello.
Mama Maria.
Mama wa wote, ninazungumza na nani?
Katekista Elizabeth Lucas kutoka parokia Damu Azizi ya Yesu Kristo Itigi, Jimbo Katoliki Singida.
Karibu.
Namshukuru sana Baba kwa mafundisho yake mazuri, ila na mimi tu walau nilikuwa na kama maoni kwa wasikilizaji wote na hasa kwa Wakatoliki. Kweli tunamwona Yesu katika muujiza huu wa kugeuza samaki hao kuwalisha watu hao wengi na miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Lakini sasa hasa Wakatoliki tujitahidi yani kuona ile thamani na umuhimu wa Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yaani tuonje ile nguvu na itubadilishe, na kutubadilisha kwetu basi tuwe mfano hai kwa wengine, yani kwa mabadiliko yetu sisi kiroho hata kimwili, hasa katika makuzi ya kiroho. Tubadilike kila siku itwapo leo tunapompokea Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi. Basi tuonyeshe utofauti, tusiwe wale wale tu wale wale. Sasa hata wengine pia, hata tutakapomhubiri huyu Kristo hawaoni utofauti wowote sisi wenyewe katika mabadiliko ya maisha yetu, itakuwa tu ni sawa na bure. Sasa tujitahidi kwa kweli na tuwe watu wa sala, tujitahidi kujikita zaidi katika kuongea na Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na mengine basi niendelee kumwomba Baba asiendelee zaidi, aendelee zaidi kutukumbusha na kutuimarisha zaidi kiroho.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo, dada yetu.
Milele amina. Asante na kushukuru.
Asante, utume mwema, karibu Itigi.
Asante sana. Shukrani. Yeye ametoa mwito na mwaliko kwa waamini kuweza kuona thamani ya Ekaristi Takatifu, lakini pia tubadilike tunapopewa haya mafundisho. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Happiness.
Milele amina, ninazungumza na nani?
Alois Mbuya kutoka Dar es Salaam Tegeta. Asante. Mimi naomba nimshukuru Baba Maliva kwa mafundisho yake aliyotufundisha hapo. Mimi kuna swali langu nimetuma kwenye masikini Afrika aliona. Kwa hiyo naomba uliangalie ile swali mpe baba anijibu niweze kupata kujibiwa hilo swali. Tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina, asante. Haya, asante. Nitazame ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia hapa kupitia ile namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi. Anasema anapenda kukushukuru Padri kwa mafundisho mazuri ambayo umetupatia. Tumsifu Yesu Kristo. Padri Maliva, asante kwa mafundisho mazuri kuhusu Ekaristi Takatifu. Anasema ninaomba kuuliza, Andrea aliposema yupo hapa kijana mwenye mikate mitano na samaki wawili, angali akijua kuwa si kitu kati ya watu wengi, je, alikuwa anajua atakalotenda Yesu? Ni Cleopa Ezekiel kutoka Dodoma. Anauliza tena swali lake na narudia. Andrea aliposema yupo kijana mwenye mikate mitano na samaki wawili, angali akijua kuwa si kitu kati ya watu wengi, je, alikuwa anajua atakalotenda Yesu? Hilo ni swali lake. Je, kukiri huko kwa shetani kwamba Yesu amekuja kumwangamiza ndo mwanzo wa ile miaka 1000 ambayo tumeambiwa tutatawala na Kristo? Anasema, je, kukiri huko kwa shetani kwamba Yesu amekuja kutuangamiza ndio mwanzo wa ile miaka 1000 ambayo tumeambiwa tutatawala na Kristo? Lucas Malima, yeye anatokea Veyula, Dodoma, ndiyo ambaye ameuliza. Padri Maliva, naomba nirejee kwako kwa majibu ya haya maswali machache ambayo tumeyapokea. Baba, karibu.
Asante, asante sana. Nianze na hili la mwisho kwa sababu sijalielewa vizuri hiyo miaka 1000 ya utawala wa Kristo. Mimi nachojua kwamba Kristo anatawala mbele na kanisa linamkiri Kristo kwamba ni mfalme wa ulimwengu. Utawala wake hauna mwisho. Kwa hiyo tukumbuke hata waraka kwa Waebrania wanasema Kristo jana, leo, daima na milele. Kwa Kristo anatawala, hana mipaka, hajapangiwa mipaka, yeye yupo daima. Shetani, tukumbuke kwamba shetani tangu mwanzo wa utume wa Yesu, Injili ya Luka inasema baada ya shetani kumjaribu Yesu aliposhindwa, shetani aliposhindwa, alipoona Yesu bado ana msimamo, anajibu kwa kutumia neno la Mungu. Shetani tunaambiwa alienda zake kwa muda. Injili ya Luka sura ya 4 anamalizia pale kwamba shetani aliondoka akamwacha Yesu kwa muda, kuonyesha kwamba shetani bado yupo. Injili ya Luka sura ya 4 aya 13 anasema basi alipomaliza kila jaribu, shetani akamwacha akaenda zake kwa muda, kwa muda, kuonyesha kwamba shetani daima yupo, ataendelea kujaribu. Na hata kwa Yesu aliendelea kuwepo kwa njia ya mitume wake walipomzuia Yesu asiende njia ya mateso. Hata Yesu akakasirika akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Shetani alikuwepo kati ya Yesu pale msalabani, alimwambia kama wewe uliwaponya wengine, basi wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani tuone. Huyo ni shetani. Waliokuwepo chini ya msalaba wakimdhihaki Yesu kwamba shuka na nini, ni shetani. Kwa hiyo shetani alimwacha Yesu kwa muda, lakini hakuondoka kabisa, bado yupo hata leo, bado yupo. Lakini shetani hana nguvu tena zile ambazo alikuwa nazo alipomshinda Adam na Eva. Yesu kazimaliza hizo shetani, na ndio maana shetani mwenyewe anakiri kwamba wewe umekuja kutuangamiza, tunakujua wewe umtakatifu wa Mungu. Alijua muda wake umekwisha na shetani hana nguvu tena, lakini Yesu nguvu zake ni za daima, ni yupo daima. Tena katika neno lake Yesu yupo kwa nguvu zote, katika Ekaristi Takatifu, katika sakramenti zote, katika watumishi wake. Yesu yupo katika maisha yetu daima. Utawala wake hauna mwisho, hata hapangiwi wala hajawekewa hiyo mipaka kwamba atakuwepo kwa miaka 1000 tu. Yesu daima yupo, ila shetani yupo hasiye na nguvu, hana nguvu tena. Labda wewe mwanadamu umpe nguvu hizo huyo shetani, lakini shetani Hana nguvu tena. Na swali lingine ameuliza mwenzetu kuhusu Andrea ambaye alisema kuna mtoto hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Je, alijua Yesu atafanya nini? Ni wazi kwamba Andrea hakujua. Ndio maana hapa tunaambiwa hiyo sura ya 6 ya 9 kwamba Andrea anasema yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na shayiri wa samaki wawili. Lakini hivi ni nini? Kwa sababu watu ni wengi kama hawa. Aliona kabisa kwamba hivi hiki ni kitu kidogo sana, hakitakidhi. Lakini hata hivyo hakukaa kimya, alimwambia Yesu. Kwa upande mmoja alikuwa na imani hiyo kwamba Yesu anaweza lote. Andrea tayari alishaona miujiza mingi ya Yesu, anajua kwamba Yesu ni Mungu. Lakini alisema basi niweke wazi, kwa sababu unajua shida kubwa ni swali la mwanzo la Yesu aliyemwambia Filipo, hebu nunueni mikate muwapatie hawa. Sasa lile pale lilikuwa ni swali ambalo tayari inaonyesha kama vile Yesu hatafanya muujiza. Na ndio maana Filipo naye alifanya hesabu zake haraka haraka, akasema hata tungekuwa na fedha hizo dinari ngapi, dinari 200 hazitatosha, watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunaambiwa Yesu alisema hivyo akimjaribu Filipo. Na Andrea naye anapoona kuna mtoto ana mikate mitano, akizingatia swali aliloambia Yesu kwamba aliombi kwamba tununue mikate, nunueni mikate, alipata hata yeye labda Yesu hataki kufanya muujiza, lakini hata hivyo akaweka wazi na Yesu akafanya muujiza. Na huu ni muujiza wa Kiekaristi, ni muujiza wa Kiekaristi kwa sababu Yesu tunaambiwa aliitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi. Ni maneno ya Ekaristi Takatifu, ni muujiza wa Kiekaristi. Na katika sura hii ya 6 ndio utangulizi wa hiyo sura ya 6 ili kuja kufikia hitimisho la kwamba Yesu alifanya muujiza wa Kiekaristi, na mafundisho yote aliyotoa baada ya muujiza huo yalihusu Ekaristi. Ndio maana tutaona sasa kipindi kijacho juu ya kishawishi ambacho upande mmoja ni kishawishi cha wale waliomkiri Yesu kwamba ni nabii, kishawishi cha pili ni cha Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kishawishi kinagusa pande zote mbili, upande wa watu, lakini upande wa Yesu pia. Na hapo Yesu atataka kutueleza nafasi ya Ekaristi Takatifu sasa katika maisha yetu. Ni kweli kwamba katika maisha yetu tuna vishawishi vingi sana juu ya imani yetu kuhusiana na Mungu. Tungependa Mungu tumbinafsishe, tungependa Mungu awe vile tunavyotaka sisi, afanye tunachotaka sisi, aseme tunachotaka sisi, tungependa kabisa. Lakini kumbe Mungu hayupo hivyo. Mungu anasema anachotaka, anafanya anachotaka, anatupa kile anachotaka yetu, hata kama sisi tumeomba, na akitaka yeye atatupa. Anatujua vizuri na ana sababu zake. Kwa hiyo kishawishi chetu cha imani, kwamba ukiwa na imani si kwamba utakuwa na kishawishi, utakuwa na kishawishi, lakini kutekeleza kishawishi ndio dhambi yenyewe. Kuwa na kishawishi sio dhambi, lakini kutekeleza kishawishi ni dhambi. Kumbuka Yesu anapojaribiwa zile siku 40, ana njaa, siku ya 40 ana njaa jaa, anapoambiwa geuza mawe yawe mikate, ni kishawishi kikubwa, na alishawishika kwa sababu alikuwa na njaa, lakini faraja yake ilikuwa neno la Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani kwa Mungu. Akashinda kishawishi. Kama Yesu angetekeleza kishawishi angetenda dhambi, lakini hakutekeleza. Alipokuwa msalabani aliambiwa wewe ni mwana wa Mungu, kama alivyoambiwa juu ya mikate kwamba wewe ni Mungu, geuza mawe ya mikate. Hata akiwa msalabani shetani anamwambia wewe ni mwana wa Mungu, ni Mungu, una uwezo wa kushuka. Kuna kweli Yesu alikuwa na uwezo wa kushuka msalabani, lakini hakutekeleza hicho kishawishi. Alishawishika, lakini hakutekeleza kwa sababu alikuwa na maumivu makali. Hakutumia vibaya nguvu zake za kimungu. Sasa kumbe katika muujiza huu wa mikate Yesu anatumia vizuri nguvu zake za kimungu, na hivyo anafanya muujiza wa Kiekaristi, Ekaristi Takatifu, kutoka kwenye mikate mitano, manake kazi ya mikono ya wanadamu. Kumbuka katika Ekaristi Takatifu baada anachukua mkate anasema, utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Divai ni matunda ya mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Ni kazi hiyo ni dhabibu. Na hapa watu wametoa mikate na samaki ambayo ni kazi ya mikono yao.
Toka hapo Yesu amefanya muujiza wa Ekaristi Takatifu. Ukarimu wa watu. Tunakutukuza Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako. Kuna ukarimu wa Mungu na ukarimu wa watu, vinapokutana ndio tunakutana na Ekaristi Takatifu. Hayo yote tutayaona katika kipindi kijacho. Sasa asante sana kwa maswali na maoni, na muda wenyewe ndio hivyo umetutupa mkono. Kesho kipindi kijacho tutaendelea na somo letu. Asante.
Asante Padri, ninakushukuru kwa mafundisho, lakini pia asante kwa majibu ya maswali ambayo wenzetu wametuuliza. Nitakufikishia maswali mengine ili walau katika kipindi kijacho uweze kuyajibu. Basi karibu ili tuweze kuhitimisha kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa neema nyingi unazotujalia. Tunakuomba katika matayarisho yetu ya kushiriki kongamano la tano la Ekaristi Takatifu jijini Dar es Salaam, tuweze kukumbushana vema, tukatambua vizuri thamani ya Ekaristi Takatifu katika maisha yetu ya Kikristo, na tukawa tayari sasa kuondoa vikwazo vyote ili tuweze kushiriki kikamilifu uwepo wako endelevu katika maisha yetu. Naishi na kutawala milele na milele.
Amina. Asante Baba, ninakushukuru, nikutakie siku njema na maandalizi mema ya kipindi kijacho.
Amina. Asante sana, asante.
Asante. Msikilizaji, ndiyo tumefikia tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Tumshukuru sana Padre Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Katoliki Iringa, ambaye ametupatia mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu, akianza kuzungumza kupitia mwinjili Yohani sura ya 6. Na hivyo basi niseme asante kwake na asante kwako wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Tamati kipindi hiki cha Katekisimu, maandalizi mengine mazuri ya kipindi cha Katekisimu kwa wakati unaofuata. Mpaka wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.